Suala lake huyu ni kwamba mume na mke walikuwa wana ikhtilafu zao, wakafanya separation, wakaketi mbali mbali, yani wakawa hawana kushughulikiana, hawaishi kama tena mume na mke miaka 7 anavyosema yeye. Kwa lugha pana zaidi, yani hawawahi kukutana kwenye tendo la ndoa. Je, ndoa iko? Mimi nitakuuliza wewe, lao angeparalyze ule mume miaka 20, ndoa iko hakuna? Ha? Short and clear, use your mind. Mume ameparalyze miaka 20 au mke ameparalyze, ndoa ameatikika? Ndoa jamanini haibaki kwa kuingiliana wala haikatiki kwa kuto. Una haki mke, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nenda kwa kadhi, mume wangu yo tatu, mimi si hatuonani mimi na yeye. Mwate mume enda kanene, kadhi mmechoka, mwambie anisubirie mpaka kesho. Lakini wewe umeketi miaka 7, kisha nene ndoa iko, ndoa iko tele, keti miaka 100, ndoa iko pale pale. Jamanini, ndoa si gilasi ya ukoa kwa ikianguka ile imefanya nini? Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Wa akhadhna minkum mithaqan. Hakuna agreement katika Uislamu iko very strong kama ndoa. Sasa wewe atakaivundike tu ati hamujaonana miaka 7, msionane nyaka zote. Ni mawili, hataki kuonana na wewe, nenda kafanya nini? Kafisakh. Lakini ati mmeketi, mimi na yeye tuko mbali mbali, sasa miaka 3 kuwa miaka 83, kuna zaidi? Ndoa bado iko. Ndoa haina expiring date bwana. Si chakula hichi kwamba kiwa hakikutumika baada ya miaka 3 kime expire. Na chakula zingine hata ndoa kama sabuni hai expire. Tumefahamu ha? Naam. Ehe.